Huu ndio muonekano wa Tecno Phantom 5 utakapoiwasha kwa mara ya kwanza. Kwa haraka haraka tu ningependa kugusia katika apps ambazo zinakuja nayo. Mojawapo ni Facebook, iko kama hapo unavyoiona, Boom Player ambayo ni app ya kuchezea muziki maarufu kutoka kwao Tecno, pamoja na WhatsApp na zingine maarufu kama za Google, Facebook BBM na Opera Mini. Apps zingine kama Twitter ambazo hazipo zinaweza kupatikana kiurahisi kutoka Play Store. Nje hapo nataka kwanza tupitie tuangalie tu kwa juu juu software yake, alafu tutaangalia na vingine. Una sehemu na notification itahitaji ubofye mara mbili, uvute mara mbili kwa sehemu ya ku control mwanga na vitu vingine kama hivyo kama unavyoviona. Pia kitu kingine ambacho nikipenda kwenye software yake ni swala la eneo za kubofya ili kuona menu. Kama unavyoona hizi za kwenda kurudi nyuma na kadhalika. Kwa mfano nikienda hapa, nikiklik hapa kurudi nyuma, hizi zinaweza zikapotea. Click hapo hautaziona. Kama ni mgeni unaweza ukahangaika kutafuta, lakini lazima ufanye hivyo ndo utaona tena. Apps zilizofungua hivi karibuni. Ngoja nigusie kwa haraka haraka sifa ambazo ziko pamoja kwenye simu hii. Kwanza hii simu ni simu ya double line, inakuja na mfumo wa kutumia line mbili, lakini pia ina support teknolojia ya 4G LTE. Kwa hiyo unaweza ukatumia line za mitandao kama Smart na mingineyo inayotumia mtandao wa 4G. Pia line zote zinakuwa ni ndogo. Pia inakuja na toleo la Android la 5.1 Lollipop ambalo ni toleo tu ambalo ni moja ya matoleo ya kisasa ambayo ni mazuri sana kutoka Android, yako salama kama unavyoona hapa. Pia vitu vingine ikiwa ni pamoja na diski ujazo, inakuja kwanza na RAM ya GB 3 ambayo ni kiwango kizuri kwa smartphone ya kisasa kama unavyoona hapo. Pia inakuja na diski hifadhi ya ndani ya GB 32 huku ikiwa na RAM ya GB 3. Hii 32 pamoja na kutumia programu endeshaji ya Android na apps kadhalika ambazo imekuja nazo, unabakiwa na kama GB 25 za wewe kuweza kutumia. Kwa maeneo ya process, kwanza ukubwa kama ukubwa unavyoiona ni ina kioo cha inchi 5.5, kiwango cha HD. Lakini pia ni kwa processor inakuja na processor ya 64 bit ambayo ni inatumia processor za MediaTek. Kwa kiwango cha GB 3 ni simu ambayo haitaweza kukupa tatizo la kusema labda imechelewa kufanya kitu chochote, kwa mfano kwa mambo kama hayo. Bei ni simu ambayo inauzwa kuanzia kwenye 700,000 hadi 800,000, ambao kidogo watu wengine wanaweza wakaona bado ni simu ambayo ni bei ghali kuweza kuifikia. Wewe unaweza kutuambia kuhusu hilo, kama wewe je utatoa simu, je ungependa kumiliki Tecno Phantom 5 kwa gharama 700,000 au unaona bado ni kubwa sana? Tungependa pia kujua maoni yako. Lakini huu ndio muonekano wake. Pia teknolojia ya kisasa pia ambayo inakuja nayo ni fingerprint sensor. Yaani kupitia teknolojia hii hautahitaji kutumia password ili kuficha simu yako. Unaweza ukawa na password lakini wewe ukija tu ukigusa zako hapa basi inaweza kuachia. Uwezo mwingine ni uwezo wa kutumia micro SD card ambayo memory card ambayo hadi ya ukubwa hadi ya GB 128 inapokea. Sifa nyingine ni kwenye kamera, kamera yake ya nyuma ina megapixel 13 ambayo pia inakuja na flash. Wakati ya selfie pia ni megapixel 8, lakini pia inakuja pia na uwezo wa flash. Ukiklik eneo ya kuangalia picha selfie, ukibofya hapa unaona flash yake iko hapo, pia ndo utaweza kupiga picha. Kwa hiyo flash yake ni ya kuzima na kuwasha, sio kama ni ya nyuma ambayo unaweza ikawaka automatically na kujizima. Katika vitu vingine ni pamoja na loudspeaker, inakuja na speaker kubwa tu kwa ajili ya masuala ya muziki, lakini pia inakuja pia na redio ya FM, unaweza kusikiza nyimbo za MP3 kupitia Boom Player, MP3 na format zingine mbalimbali. Pia inakuja na Bluetooth, uwezo pia wa kutumia wireless internet upo, na pia kwa ajili ya connect na kompyuta yako na kuchaji inakuja na eneo la USB ndogo, USB ndogo iko hapa. Vitu vingine vya usalama ni kama tulivyogusia masuala ya fingerprint, lakini pia betri yake hii hautaweza kuitoa. Pia sifa nyingine ambayo imekuja nayo ni kwa ajili ya kuweza kusaidia katika utumiaji wako wa charge, inaitwa ni sifa ya kuweza kumanage umeme wako. Hii hapa Ultra Power ni app.
ambayo ukiiwasha inakusaidia zaidi kufanya apps ambazo sio za ulazima zisitumike sana ili kukusaidia kusave charge yako. Hizo ndo sifa kadhaa. Hii simu imetoka mwishoni mwa mwezi wa, ni kwenye mwezi wa 9 10 ndo imeanza kupatikana, na kama na hadi sasa bado inapatikana madukani kote kwa bei ya kati ya 700,000 hadi 800,000. Ukiwa kwenye ultra power mode kama unavyoona inakuwekea giza na apps zinakuwa ziko limited kidogo kadhaa, ambao unaweza ukazima hapa. Hiyo itakusaidia zaidi kusave charge. Unaona hata mwanga ulikuwa ni mdogo zaidi hapo nimeiwasha. Tuambie wewe maoni yako. Je, una maoni gani juu ya Phantom 5? Ingia na eneo la comment, tuambie maoni yako kuhusu Tecno Phantom 5. Asanteni sana.